E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno juu ya habari ya Kajala Masanja huko Ulaya, nje ya nchi huko ambako amekwenda na Paula, na watu wanasema ameenda huko kupunguza stress, kutuliza mawazo kwa sababu wameachana na Harmonize, ambako imekuwa kama desturi ya Kajala Masanja, kila anapo pigana chini na Harmonize basi anakwenda nje ya nchi. Tuliona walipopigana chini alienda Dubai yeye na mwanae, na sasa wamekwenda nchi ambayo hawajasema ni wapi, lakini Paula ametoa kama challenge kwamba bwana watakaopatia kati ya Thailand, Bali, Mauritius pamoja na Mykonos basi atapewa laki. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana ametia neno hapa na yeye ameposti hii video ya Kajala Masanja akiwa huko ughaibuni na kuandika kwamba kacheka sana hapa, alafu na kusema watu wa Ulaya hao, watu wa Ulaya hao. Na maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Mashalavu hapa anasema ila likajala hapana jamani, lizuri sana. Yakaja akasema mno kuliko star yoyote Bongo. Yakaja akasema wewe msifie sifa za watu wa motoni. Huyu akaja akasema kwamba hata we ni mzuri dada Mashalavu, dadangu, hakuna mwanamke mbaya duniani. Huyu akaja akasema, anasema kwamba kabisa shape original, ni mazoezi mno. Anasema kuwa eti anazeeka, kwani kuna mtu atabaki kijana milele? Kula maisha bana Kajala Masanja. Yakasa kwamba uzuri gani sasa hapo? Kazeeka, atulie, alewe jukuu. Yakaja akasema ila Mashalavu bwana, mbona unanikwaza wewe? Kwa uzuri gani ambao Kajala yuko nao? Kwa sababu kwamba Juma Lokole, kazi yangu mbona hujaifanya jamani? Hebu fanya hivyo basi. Cha kubanga huyo. Wanaona hapa wanafahamiana. Kwa sababu kwamba ukiamua kuzeeka ni wewe tu na ujinga wako. Ukiamua kuzeeka ni wewe tu na ujinga wako. Mtazame Kajala, mtoto wa watu azeeki. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ujinga umetokea wapi tena hapo jamani? Tulikubaliana kuwa kutozeeka ni pesa. Huyu akaja akasema kwamba mtaniita mshamba, lakini nguo kama ya Kajala Masanja sivai hata kwa bunduki. Huyu akasema kwamba huko peke yako mshamba ndugu yangu, tuko washamba wengi mno. Kwa sababu kwamba hiyo nguo inaendana na shape na mwili wako. Sasa unakuta mtu mwili umepinda pinda, atavaaje? Huyu akasema pia kwamba anashinda gym, wewe unashinda vibanda vya chipsi, mimi baa zenye kitimoto. Kuvaa hivyo labda tuvae madera tu ndugu yangu. Huyu akasema pia kwamba angalia alivyovaa Paula, amevaa kama mama yake, ila juu amevaa shati kubwa. Amependeza ila mama kwamba amependeza ila mama bila hata shati, makalio yote nje nje, sijui ndo kumchanganya hivyo makonde. Yakaja akasema na shepu pia uwe nayo sasa. Sio unakuwa na shepu namba 9, usisubutu kabisa kuvaa kama alivyovaa Kajala. Yakasema pia kwamba mwanetu hakuna atakaye kushikia bunduki, umbo lenyewe hauna. Yakaja akasema sio kila mwenye shepu anaonesha watu kuwa ana shepu. Anasema kuwa watu wana mashepu yao na wameavalia ushungi. Anasema siku ukimuona akavua shungi mpaka unashangaa. Huyu akasema kwamba huyo si ajielewi. Anasema kwamba mtu anayejielewa hawezi kuvaa hivyo. Huyu akaja akasema tena ni ushamba wa hali ya juu. Akasema pia kwamba we mtu wa Ulaya ni mmoja tu, tuheshimiane. Haya bwana, huyo ni Jack Spider. Kwa sababu kwamba ameanza kutembea taratibu, ghafla akaanza mbio. Anasema kwamba kwani anachunga mbuzi. Akasema kwamba mazoezi anaruhusu mwili. Anasema nikifanya mimi navunjika mfupa. Kwa sababu kwamba kama uko single usiangalie status zangu. Akaja akasema naangalia kwanza, hata kukujua sikujui, mbona unapenda sana kujiamulia mambo? Kwa sababu kwamba samahani, mimi ni mgeni humu, nimetokea Facebook, nilikuwa nauliza eti wewe unaisoma comment kimya kimya ndio mwenye mapazio wasio. Akaja akasema kwamba kujipenda ni raha sana. Anasema kwamba ukiamua kujiachia unazeeka. Kwamba ukiamua kujiachia uzeeke ni wewe. Akaja akasema umeona watu wanasema kujipenda ni raha sana. Ukiamua kujiachia uzeeke ni wewe tu.
Sasa kwamba hayo madude hayo, haya madude raha yake uyaone kwenye nguo kama hivyo. Ila akivua hapo anasema ndo utajua ujui. Ziwa lipo kwenye kiuno. Huyu akaja akasema eti ziwa lipo kwenye kiuno. Kwa hiyo hapo unadhani kavaa bra. Yakasema kwamba ziwa kwenye kiuno ili mradi chuchu iwepo, kikubwa ndo hicho. Kwa sababu kwamba wewe mwanamke sisi ndo mnatupa shida. Haya. Sasa kwamba aibu utaona wewe mwanetu, bibi tunaye na tunatamba naye. Jamani, jamani. Huyu akaja akasema nguo za mazoezi wenyewe juba safarini. Kwamba nguo za mazoezi wenyewe juba safarini. Huyu akaja akasema Hamad Airport Katari. Huyu akaja akasema kwamba my best, kwa sababu kwamba pesa ndo skincare original. Kwa sababu kwamba Kajala amekuwa kijana alafu mie nimekuwa mzee, ila Konde anafaidi. Kwa sababu kwamba Konde akijichanganya asitegemee tutamtetea tena isee. Kwa sababu kwamba mtu ana mjukuu lakini anajifanya msichana. Kajala chombo bwana wewe, walahi angalia, ila pisi bwana za Kisukuma zina mshangaa sana. Kabla hajageuka tushajua ni Kajala, sijui kwa nini. Yakasa kwamba ila pesa haizeshi mtu aisee. Imagine ni bibi huyo. Kwa sababu kwamba Juma haya tujuze, kwa sababu kwamba makalio gani haya? Anasema hili ni mama lizuri sana nyie. Anasema kwamba kwanza hazeeki, kila siku mtoto yupo kama binti wa miaka 32. Strength ya maisha yake iko kwenye makalio na kujiposition sehemu sehemu. Ila huyo mama bwana akagoma kabisa kuzeeka, hamna lolote. Kalio kama box. Kumekucha. Haya wale wa kutaka kuonesha mimba hali ya hewa inaruhusu. Kwamba wale wa kutaka kunasa mimba hali ya hewa inaruhusu. Ofa yenu ipo mlangoni.